Moja kwa moja kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini. Na miongoni mwa taarifa tulizo nazo juma hili ni pamoja na idara ya uchapishaji yaandaa vijana kwa programu ya Think Big. Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania yatoa wito kwa waumini kushiriki ujenzi wa nyumba za wachungaji. Katika habari za kimataifa, huduma ya viziwi yawezesha ujenzi wa kanisa. Katika habari za muziki na maburudisho, Ladies of Faith watoa wimbo mpya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Na mimi ni Spora Mseli Mwalontalima, karibu. Idara ya uchapishaji Union Mission ya Kusini mwa Tanzania imehitimisha mafunzo ya program maalumu ijulikanayo kama Think Big yanayolenga kuwaingiza vijana kazini, ambapo mwitikio umeonekana kuwa mkubwa zaidi kwa mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Mafunzo maalum na semina ya Think Big kwa mwaka huu 2024 katika kuhitimisha yamefanyika katika kanisa la Adventista wa Sabato Kizota lililopo jijini Dodoma katika field ya kati ya Tanzania.
Think Big ni mpango wa vijana wanaotamani kwenda vyuoni ama shuleni wa kuweza kusambaza vitabu ili wapate fedha za ada na za matumizi mengine. Wakishaingia chuoni na wakatoka kupeleka vitabu, inabadilika, badala ya kuwa Think Big inakuwa canvassing. Na hivyo hapa katika kanisa letu la Kizota tumekuwa na vijana wengi ambao wamejitoa kujiunga na mpango huu unaoitwa mpango wa Think Big. Hii inaunganika vizuri sana, inaingiana vizuri sana na ule mpango wa EEI, ECD Evangelistic Impact 2025, ambao katika conference ya East Central Tanzania Conference wamezindua leo kule Mwenge. Na walifanya vizuri, waliwaalika polisi na bendi yao wakawa wanatangulia, na washiriki wamebeba vitabu vya Pambano Kuu ili tu kuonyesha kwamba sio jambo linalofanywa kimya kimya, lakini kwa kishindo kikubwa. Na hivyo natoa wito kwako wewe mshiriki, tafadhalini sana na wasii katika jina lake Kristo. Hawa vijana wa Think Big tunapowaona, tuwapokee, tuwatie moyo, tuwasaidie pale tunapoweza kuwasaidia. Tusiwaone kama wazuraji na ombaomba, tujue wapo kwenye kazi maalum ya kupeleka ujumbe watu wamwamini Yesu Kristo.
Kiukweli hii programu imekuwa ni mbaraka mkubwa tangu ianze katika union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Wako vijana wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuingia katika mpango huu, na kwa kipindi hiki tunamshukuru Mungu, tunategemea kwa uchache kuwa na vijana wa kiume na wa kike wapatao 200 ambao tunawategemea kujiunga kwa mwaka huu au zaidi ya hapo kulingana na watakavyoitikia wito. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia katika programu hii kundi hili litaongezeka, lakini pia wataongeza roho katika kanisa. Lakini ni vizuri kukumbuka ya kwamba machapisho yanapokuwa yameenda, kazi yake kubwa ni kushuhudia, ni kuwatambulisha wanadamu kwa ajili ya kumjua Yesu. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kadri vitabu vitakavyosambazwa kwa wingi vitaleta watu wengi kwa Yesu.
Home Health Education Services katika programu hii ya Think Big inahusika sana kwa sababu shirika hili ndilo linalohusika na usambazaji wa vitabu na machapisho katika union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Lakini katika programu ya Think Big sisi Home Health Education Services ndio tunaowapatia vitabu. Kwa hiyo wajibu wetu wa sasa ni kuhakikisha kwamba tumeandaa vitabu vitakavyoweza kuwatosheleza hawa vijana wetu ambao watakuwa katika vituo vyote katika union yetu, na vitabu hivyo ndivyo wanapovichukua na kwenda kufanya kazi yao, wanafanikisha programu hii.
Mwaka huu mwitikio ni mzuri sana, tumefurahi mno.
Kwa sababu hadi sasa tumeshasajili vijana 88 wakiwemo wa kiume 53 na wa kike 34. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri kwenye mwanzo huu, na tunamshukuru Mungu kwamba support ya makanisa mahalia, kwa sababu mfumo wa Think Big kwa kuwa wanatokea makanisa mahalia, wametakiwa kupata support ya makanisa mahalia. Mfano kuja kwenye semina kama hizi walihitaji support ya makanisa mahalia na wamefanya hivyo.
Niliamua kujitoa kwa ajili ya projekti hii kwa ajili ya kusambaza habari za Yesu. Na naamini katika kusambaza habari za Yesu na uwezo wa kuanza na nyumbani kwetu, kwa sababu katika familia yetu mimi mwenyewe ndo Msabato na watu wengine ikiwemo wazazi wangu sio Wasabato. Kwa hiyo naamini kupitia hii program na uwezo wa kuongoa roho nyingi hata ndani ya familia yetu.
Moja, napenda kumtumikia Mungu, lakini msukumo wa kuwa na Mungu kwenye canvassing ndio ulionisukuma zaidi tena kuendelea Think Big. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa pia kuja kutumika kwa kipindi hiki cha Think Big. Na mpaka sasa hivi nakaa namfurahia Mungu. Na leo hivi niko kwenye semina za Think Big nikiwa na vijana wengi. Tumefurahia semina hizi. Vijana tunazidi kuamka na sasa tunaendelea kuamka zaidi kanisani. Wote walioko vioni na popote pale ulipo, karibu tuweze kufanya kazi ya Mungu na Mungu atubariki sana.
Mimi ni Rebecca Dennis, Mbiu ya Kusini, Dodoma.
Asante sana Rebecca Dennis kwa taarifa hiyo. Tukiendelea kusalia katika programu hii ya Think Big ambayo hitimisho hili linakuja baada ya ziara ya viongozi wa idara hii katika majimbo yote ndani ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Hapa rai imetolewa kwa vijana kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini kujiunga na mpango huu wa Think Big, kwani unalenga kuwafikishia watu neno la Mungu, lakini pia kuwasaidia vijana katika shughuli zao za kimasomo. George Mutarogwa ana taarifa zaidi.
Akieleza juu ya mpango huo, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji Division ya Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Jonathan Bizirema, amesema lengo ni kuhamasisha vijana kuifanya kazi ya Mungu kupitia mpango huo na kupata fursa ya kujiendeleza kimasomo.
Matarajio ni makubwa katika mpango huu. Tunahamasisha vijana kujihusisha katika kazi ya Mungu, na pia wakijihusisha kazi ya Mungu wanaweza kujiendeleza kimaisha, alafu hata kwa kiroho.
Kutoka hapa Mbeya, sisi tuna furaha kubwa kwa ajili ya kuandaa vijana karibia 50 ambao wanaenda kutumika kwa miezi isiyopungua 3, na baada ya hapo kutakuwa na matokeo mengine.
Tumejifunza mambo mengi katika semina hizi za namna ya kujiunga na Think Big. Anayetakiwa kujiunga na Think Big anatakiwa awe na vigezo gani, lakini faida pia za kujiunga na hii Think Big. Nimeelewa vizuri sana hii program ya Think Big.
Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Asante sana George Mutarogwa kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Mashariki Kati Tanzania, kanda ya Dar es Salaam na Pwani, imefanya uzinduzi wa mlipuko wa uinjilisti ujulikanao kama ECD Evangelism Impact mwaka 2025, uzinduzi ambao umeenda sambamba na uzinduzi wa kitabu cha utume kwa mwaka 2024. Tunaungana na Dr. Reuben kwa taarifa zaidi.
Nina hakika mpango huu mlipuko wa Injilisti utafanya kazi, Roho Mtakatifu akiingia kazini kwetu sote, hatimaye kuokolewa. Tafadhali washiriki wote na viongozi tuingie kwa mpango mzima wa kuokolewa kwa njia maombi ya kila wakati, hasa kabla ya ibada, maombi nyumbani, maombi ya mtu binafsi, maombi ya vikundi, maombi katika idara, na idara zote zihusike kwenye uinjilisti.
Kwaya, idara za kina mama kwa mfano, idara ya huduma ishughulike, kila idara kanisani, kipaumbele iwe ni utume, kuongoa kwa ajili ya kuongoa wengine, kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya Yesu anapokuja mara ya pili.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na tukio zuri la uzinduzi wa mlipuko wa uinjilisti 2025. Ni matukio makubwa ya kidivision ambayo tumeyapokea na tunategemea kuyatekeleza. Kwanza tutakuwa na mahubiri ya familia ambayo ni mwezi wa 3, lakini pia kwa Tanzania tutakuwa pia na mahubiri ya net event yatakayoruka kutokea pale Kahama, lakini pia tutakuwa na mahubiri ya Rudi Nyumbani mwezi wa 7. Tutakuwa pia na mahubiri ya vijana na vijana wanataaluma, lakini na mahubiri ya watoto. Haya ni matukio makubwa ambayo yameshikilia utume kwa mwaka huu. Ukiyaona unaweza ukajiuliza ni mengi, tutayatekelezaje? Utekelezaji wake hasa ni kuwafanya washiriki wote kuwa watendaji. Washiriki wakiingia kazini, basi matukio haya yatafanikiwa.
Ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya jukumu kubwa ambalo tumelitekeleza katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato hapa Mwenge, tukio la uzinduzi wa kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu tulikizindua mwaka 2023, lakini mwaka 2024 tumeendelea kukizindua kwa sababu jimbo letu la Mashariki Kati mwa Tanzania lina washiriki zaidi ya 67,000. Lakini wito wa kukisambaza kitabu cha utume, kila mshiriki anapaswa kusambaza kitabu kimoja cha kwake mwenyewe anunue, lakini kimoja akisambaze kwa watu wengine. Lakini utaona ya kwamba kwa mwaka 2023 tumesambaza zaidi ya vitabu 11,000. Ukiangalia kwa idadi vitabu ni vingi, lakini bado hatujafikia lengo. Hivi ndio maana kwa mwaka 2024 imetulazimu tena kukizindua. Lakini hili pia ni agizo la kutoka General Conference, kutoka division yetu, union yetu na jimbo letu. Kwa hiyo kwa mwaka 2024 tumekizindua na bado mwaka 2025 tutaendelea kukizindua. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana. Watu wengi wamejitokeza na leo tumesambaza vitabu vingi sana na tulifanya maandamano ya amani na watu wengi wamefurahia huduma hii na wengi wameahidi kununua kitabu cha Pambano Kuu na kukisambaza pia. Kwa hiyo nitoe wito katika siku hii ya leo, waumini na washiriki na pamoja na watu mbalimbali waje kununua kitabu cha Pambano Kuu na kukisambaza na watabarikiwa sana.
Nimefurahi sana leo kuwa na uzinduzi wa haya mahubiri ya kujihusisha. Tu tunasema kwamba maswala tukajihusishe, tukajihusishe, tunaimba tukajihusishe. Lakini tunajihusisha kwa namna gani? Tunajihusisha kwa sisi kuingia shambani kwa Bwana ili kwa ajili ya kufanya kazi. Huwezi kusubiri fulani akafanye, wachungaji wakafanye. Wachungaji kazi yao ni kutuelekeza sisi ni namna gani tunahitaji kujihusisha, na hasa kupitia kitabu hiki cha Pambano Kuu. Ukikisoma na ukikipeleka kwa watu na watu nao wakikisoma, ni namna gani wataona ni kwa jinsi gani waweze kujihusisha vizuri.
Naitwa Mchungaji Saguda Matias wa mtaa wa Kibamba katika jiji hili la Dar es Salaam. Tumekuwepo hapa leo Mwenge katika tukio la uzinduzi wa mlipuko wa Injilisti katika konferensi yetu ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Na mimi nimeguswa sana na hamasa ya maombi kwamba kama tutajiungamanisha kwa Mungu, kama tutajiunganisha kwa Mungu kwa njia ya maombi na kuwaleta wale ambao tungetamani, wale ambao tunahitaji kuwafikia, tukawaleta sana katika maombi, tukawaombea sana kwa Mungu, Mungu wetu anaweza kufanya jambo kubwa sana la kugusa mioyo yao hata tunapoendea kwa utume. Ni rahisi wao mtazamo chanya na hatimaye kujiunga na kanisa letu katika ulimwengu huu.
Kwa majina naitwa Deborah John, mimi ni mshiriki wa kanisa la Kimara. Nilikuwa katika siku hii ya leo hapa katika uhamasishaji wa kujihusisha kwa ajili ya kitabu hiki cha Pambano Kuu. Mimi pia ninawiwa kushiriki katika siku hii ya leo Na hata kununua vitabu na kuwapatia wengine.
Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania ambapo wito umetolewa kwa waumini kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wachungaji. Mngereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Mchungaji Amon Sikazo, mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEKI, wakati akiweka wakifu nyumba ya mchungaji wa mtaa Kigamboni.
Nyumba hii imejengwa na washiriki wenyewe, na kwa umoja wao nyumba hii imegharimu shilingi milioni 148 na 990 899. Kwa hivyo utaiona ni nyumba pekee sana ambayo imejengwa kwa viwango. Ina vyumba vitano, pavement ipo wameweka. Kwa hiyo ni nyumba nzuri. Tunakusubiri mwingine mchungaji katika mtaa wako, tuje tuiweke wakfu. Tunaamini ya kwamba wengi mliotusikiliza na mnaotusikiliza mmelichukua hili na mnalifanyia kazi.
Tunamshukuru Mungu sana kwa miujiza ambayo anaendelea kututendea katika conference yetu hii, kwa namna mwamko wa washiriki wameona jambo hili kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kumjengea Mungu nyumba ambazo watumishi wake wachungaji ndio watakuwa wakikaa katika nyumba hizo. Tunashuhudia nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye viwango iliyojengwa kwa viwango vya hali ya juu, nyumba yenye vyumba vitano ambavyo mchungaji wa mtaa huu wa Kigamboni atakuwa akiishi hapa. Ni nyumba ya kisasa, nyumba ambayo hata majirani wakiiona kwa kweli inaleta utukufu kwa Mungu.
Mchungaji Baraka Laiza, mchungaji wa mtaa wa Kongowe. Na sisi imetutia moyo ambao ni majirani. Tumekuwepo hapa na mchungaji Mchome wa mtaa wa Mwongozo pamoja na mchungaji wa mtaa wa Dovya pia. Imetupatia chachu kama wachungaji wa mitaa ya jirani pamoja na wachungaji pia wa conference yote, ya kwamba na sisi tuna kazi ya kufanya. Nyumba hii ni nzuri, tumetembea, tumeiangalia kwa ndani na kwa nje pia. Inavutia, inapendeza, inampatia heshima Mungu pamoja na kanisa lake pia.
Namshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo mtaa wa Kigamboni umefikia kwa kuja kuweka wakfu nyumba ya watumishi wa Bwana.
Nikiripoti kutokea katika nyumba mpya ya mchungaji wa mtaa wa Kigamboni, mimi ni Mngereza Mtambo.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea hapo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala ambao idara ya vijana imefanya sherehe za usajili kwa vijana kwa mwaka 2024. Tupate taarifa zaidi.
Leo tumekuwa na sherehe nzuri kwa ajili ya induction, na sherehe hizi ni kwa ajili ya kuanzisha huduma za vijana hapa kanisani katika mwaka 2024. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mwitikio umekuwa ni mzuri sana. Watu wamekuja na vijana wamekuja katika idara mbalimbali, na kwa kweli wamejiandikisha kwa wingi, na jina la Mungu tunalitukuza. Na ombi letu kwa vijana, kwa kweli tunaomba vijana na hata wazazi basi wawalete watoto na wahudhurie mafunzo. Kanisa la Adventista wa Sabato na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kwa ujumla limeleta mafunzo haya mahususi kwa ajili ya kuwaandaa vijana kwa ajili ya kumlaki Mwokozi. Inawafundisha mafundisho sio kwa ajili ya ulimwengu wa leo tu, bali vile vile katika hata ulimwengu ujao.
Kanisa limeweza kutengeneza program nzuri sana kwa ajili ya vijana hawa, na ukiangalia kozi yao katika mwaka mzima ni imebebwa na moduli.
Hizi moduli ambazo wanajifunza zinawasaidia sana katika kukua kiroho. Tunajenga wainjilisti kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Tunao mabalozi ambao hata leo ukiwasimamisha wanaweza kwenda kufanya kazi ya Injili, wanaweza wakaenda na kuendesha mikutano ya Injili. Kwa hiyo kwa kweli kupitia hili tunamshukuru Mungu na tunaomba aendelee kubariki kazi yake katika kanisa letu la Salasala, lakini pia katika kanisa ulimwenguni.
Kwa kweli mimi wito wangu kwa wazazi, ninapenda kutoa wito kwa wazazi kwamba wazazi, kwa kweli programu hizi za watoto ni programu nzuri sana. Niombe wazazi wote waweze kuruhusu watoto ili waweze kuhudhuria katika hizi programu za watoto, maana zinawajenga watoto vizuri na kuwafanya kuwa watoto wenye maadili yaliyo mema.
Katika idara ya vijana tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na uinjilisti, lakini pia kusaidia wale ambao wasiojiweza, lakini pia kusaidia pia vijana wenzetu kukua kiroho. Kwa kweli mimi kama Veneranda najisikia vizuri, ninakuwa kiroho katika idara hii ya vijana, lakini pia ninamtukuza Mungu katika idara ya vijana. Tunapata masomo mbalimbali ikiwemo hata kujifunza kuimba, kumwimbia Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa kweli katika idara hii. Mungu anatusaidia, tunakuzika kiroho.
Kwa mwaka huu tunao wanachama tuliokwisha wasajili ni 52.
Kwa hiyo ninachotaka kujifunza, mimi nakuomba katika juma hili, hebu na sisi tukae katika wale watano wenye nini?
Vijana wa kiume wapo 30, wakati wa vijana wa kike wapo 22.
Wenye busara.
Hivyo basi kwa mwaka jana tulikuwa nao 49.
Lakini busara inafanyika vipi? Unajua kitu chochote unapoanza inategemeana umeanza vipi.
Hata mwaka huu bado tunaendelea na hizi programu za vijana, tukihitaji kuwasimamia na kuwasaidia katika hali nzima ya ukuaji wa kiroho kanisani.
Ukianza vibaya utamaliza nini? Na ukianza vizuri utamaliza vizuri.
Changamoto ambayo tunaipata ni kwamba vijana wengi wanajitafuta kujitafutia kwa ajili ya maisha.
Mshauri wangu, tunapoanza juma la kazi, hebu tuanze vizuri, tupangilie mambo yetu vizuri.
Hivyo basi kwenye programu nyingi za vijana wao ukuta wako nje na wako mbali na hawafanyi kazi ile ambayo tunatamani.
Haleluya! Ukisoma katika sura ya kwanza anasema ufalme wa mbinguni utakapofanana na mawali 10
Kwa hivyo basi huwa tunapitia kama ni changamoto ya maisha yao, na tunatamani tu kuwabadilisha kidogo kidogo na kuwapa mafunzo madogo madogo ya kuhusiana na idara ya huduma za vijana kanisani.
waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa sio mbaya.
Hivyo basi tunapambana na programu nyingi za vijana, mitoko ya hapa na pale, ili na wao waweze kuona kama kanisa linatambua thamani yao katika kanisa na wao wanafanya zaidi ya ile ambacho wanafikiria.
Tunapoanza juma la kazi, mwanzo wetu sio nini? Hebu tuanze vyema ili tukapate kuwa kumaliza juma vyema na tukawa watu wenye busara. Na hapa anaposema itakutafuta kama wewe una busara au nani mpumbavu.
Tunashukuru viongozi wetu kwa mpango huu mzuri ambao umetuletea. Moja kabisa tunaona ni namna gani ambavyo vijana tunashirikishwa katika kanisa.
Na tunapoanza juma hili, tunapofunga Sabato, tunapoanza juma, hebu na sisi tujipambanue kama watu wenye nini?
Mpango huu unatuonyesha namna ambavyo tunahusika ndani ya kanisa, na kwa namna hii ambavyo umetufikia siku hii ya leo na kuweza kusajiliwa, tuna shukuru kwa kuwa tutapata namna nzuri sasa ya kufanya utume, ya kushiriki ndani ya kanisa.
Wenye busara. Hebu tukae chini na tupangilie mipango yetu ya juma nzima. Haleluya! Kama ni biashara, pangilia utafanya nini. Tusisubiri mpaka sukari imefanya nini, wanasema sukari imeisha ndio tuanza kwenda kupambana foleni.
Na viongozi wetu wametuambia mipango mingi ya utume ambayo tutaenda kuifanya kwa mwaka huu.
Wewe umeshaambia sukari utafanya nini?
Kwa hiyo mimi kama kijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala najivunia na ninafurahi kuwa miongoni mwa wanachama wa vijana wakubwa kwa mwaka huu wa 2024.
Na unajua, pangilia mipango yako mapema. Haleluya! Usisubiri mpaka siku kimetokea mpaka mwisho ndo hapana. Sisi ni watu wa Mungu.
Naam, hongereni sana idara ya vijana kanisa la Salasala kwa hatua hiyo, na sisi tunatakia kila laheri mnapowaingiza vijana kwa kazi hii ya utume. Na mtazamaji, habari hii inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho. Na mimi ni Spora Mseli Molontaliwa, tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima.
Ninaamini.
Ninaamini.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Tumerejea mpenzi mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, tafadhali hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya uchapishaji yaandaa vijana kwa programu ya Think Big.
Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania yatoa wito kwa waumini kushiriki ujenzi wa nyumba za wachungaji. Katika habari za kimataifa, huduma ya viziwi yawezesha ujenzi wa kanisa. Katika habari za muziki na maburudisho, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Huduma za viziwi nchini Jamaika zimepanuka hadi katika makanisa kadhaa nchini humo kwa kuchangia kuanzishwa kwa kanisa jipya la viziwi lenye zaidi ya waumini 80 huko Portmore. Tunaungana na Doto Reuben kwa taarifa zaidi.
Being deaf poses a lot of challenge
Viziwi hawana uwezo wa kusikia, na hata kama wanatokea katika familia za Kikristo na ikiwa wamekwenda kanisani, hawajifunzi kitu chochote kwa sababu huwa hamna mkalimani wa lugha za alama.
because there's no interpreter.
Thinking of opportunities for hearing impaired persons like her daughter Maestra, Sister McLeish taught sign language throughout churches in Jamaica and was instrumental in establishing a congregation.
Kufikiria fursa kwa watu wenye ulemavu wa kusikia kama binti yake Esther, dada yangu McLeish alifundisha lugha ya ishara katika makanisa yote huko Jamaika na alikuwa na mchango katika kuanzisha kongamano.
Today, Portmore is an organized church.
Hii leo kanisa la Portmore lina kanisa lililoandaliwa kwa watu wenye mahitaji maalum wasiosikia zaidi ya 80.
The deaf persons, they are empowered, and so they are excited.
Tunapowapa watu viziwi nguvu, wanakuwa na hamu ya kujifunza zaidi kuhusu Yesu.
I love to participate in Bible work.
Napenda kushiriki katika kazi ya uinjilisti, huduma za vijana wadogo na hata uimbaji wa kwaya.
What brings me the greatest joy is to see them accepting Jesus and being baptized.
Furaha yangu kubwa ni kuwaona watu hawa wenye mahitaji maalum wakimpokea Yesu kuwa Kristo na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo.
I'm extremely happy.
Kwa kweli, nina furaha sana.
Asante sana Doto Reuben kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupa mwanya wa kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunao waimbaji wa kundi la Ladies of Faith. Hawa ni kutokea kanisa la Dodoma Kati hapo katika mji wa Dodoma. Na hawa hivi karibuni wametoa wimbo wao mpya. Na hivyo basi nikualike ujumuike nami tutazame wimbo huu ambao kwa hakika ninaamini utakubariki.
Natenda dhambi Bwana, na ninafanya kusudi, nashindwa hata kuja kwako, na nikija kwako wakati mwingine nalalamika. Bwana, unikumbushe kukuita, unikumbushe Bwana kukuabudu, unikumbushe wakati wote nikuite ninapolia Mungu, ninapoanguka kwenye dhambi, unikumbushe kukuita Bwana, unikumbushe Mungu, unikumbushe Bwana kukuabudu, unikumbushe wakati wote,
Naam, hongereni sana Ladies of Faith kwa wimbo huo mzuri ambao kwa hakika umetubariki. Na hivyo basi mtazamaji waweza kutembelea katika ukurasa wao wa YouTube kuendelea kupata nyimbo nyingine nyingi zenye kukubariki zaidi na zaidi.
nikuite ninapolia Mungu, ninapoanguka kwenye dhambi, unikumbushe kukuita
Mpaka hapa mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania.
Bwana, unikumbushe Mungu.
Na kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika kukuandalia taarifa hizi, mimi ni Spora Mseli Molontalima nakutakia usiku mwema na Bwana akubariki unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania.